I'm putting our Kenyan court on notice. Msipowajibika, tunakuja kutoa Martha Koome pale pale katika ile Supreme Court, kwa sababu lazima mtupatie mwelekeo. Sisi tunaamini kama wananchi, mfanye waamuzi, mfanye ruling. Sorry, inafaa mfanye ruling. Mimi ni mtu wa one term na siongei kama mtu wa one term, naongea na venye mambo inaendelea. Ni kama Kenyan court ziko under state capture. Nataka niseme hivi, Chief Justice Martha Koome lazima uwajibike, lazima uwajibike. Hakuna venye court zetu zitafanya ruling ziamue kwamba hakuna kuweka Ebola, hakuna kuweka quarantine ya Ebola kule Laikipia, alafu Mheshimiwa Ruto analazimisha maneno. Jana tumeona, nimewatch kwa news Mheshimiwa Aden Duale akilazimisha, anasema authoritatively, yani anasema na impunity ya kwamba mpende msipende, quarantine itawekwa kule Laikipia. Nauliza swali, hii nchi ya Kenya tunaelekea upande gani? Kama sisi kama viongozi wetu hawezi heshimu rule of law, tunaelekea upande gani? Tunaelekea wapi? Mimi kama member hapa Jacaranda, I'm putting our Kenyan court on notice. Msipowajibika, tunakuja kutoa Martha Koome pale pale katika ile Supreme Court, kwa sababu lazima mtupatie mwelekeo. Sisi tunaamini kama wananchi, mfanye waamuzi, mfanye ruling. Sorry, inafaa mfanye ruling. Mimi ni mtu wa one term na siongei kama mtu wa one term, naongea kama Mkenya. Nyinyi ma judges mlikula kiapo wakati mliingia katika kazi zenu maofisi, mlikula kiapo. Kwa nini mnaacha mtu mmoja anafanya waamuzi na nyinyi kama court ambapo mnaaminika na Kenya mzima mshafanya uamuzi wenu, mtu mwingine anakuja kufanya uamuzi alafu mnanyamaza? Hiyo haitakubalika. Mimi kama mwananchi wa Kenya nimekataa, na hiyo lazima muangalie. Martha Koome lazima uangalie, na kama huna kitu kingine ya kufanya you must resign, kwa sababu hii si ya kwanza. Hapo nyuma tumeona umefanya ruling, court zimefanya ruling, state inafanya mambo yao. Ukifanya ruling hii, state inafanya mambo yao, inafanya against the ruling of the court. Kwa hiyo mimi nataka niseme, Martha Koome, wewe ndio Chief Justice wa Kenya, lazima uwajibike, lazima uwajibike. Imefika wakati hatutarudi nyuma tena. Tumechoka kwenda kwa barabara, vijana wetu wamekufa wengi, tumechoka kuuawa, tumechoka kuuawa na polisi, kwa sababu nyinyi mnafanya ruling alafu state inafanya uamuzi wao against the rule of law, alafu nyinyi mnanyamaza, na ndio inatufanya sisi kama wananchi tunaenda kwa barabara. Tumechoka kwenda kwa barabara, tunakuja kutoa Martha Koome, tunakutoa pale katika Supreme Court kwa sababu umeshindwa na kazi. Nikirudi upande wa Gachagua, wameuliza kwamba kama Gachagua atakuwa cleared saa hii anasimama na apewe. Mimi ni mtu wa one term. Watu wa Mount Kenya mtatusamehe. Nyinyi ndio mlianzisha hii Kenya na mmekaa katika hii uongozi muda mrefu sana. Bana, tuko Kenya, tuko watu wengi sana. Tuko kabila ngapi Kenya? 43 kabilas. Imefika wakati hata Mturkana, hata Pokot, hata Mluhya achukue uongozi bana. Tuko watu wengi katika hii Kenya, tafadhali. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, utawacha ubinafsi. Ndiyo, nakubaliana ya kwamba lazima tuungane ndio tuweze kutoa hii mjamaa kwa hii kiti. Na mimi nataka nirudie, kuna siku ingine nimesikia huko Machakos mtu akisema ya kwamba kutoa William Ruto kwa kiti sio mchezo, na ni ukweli wa maneno. Hiyo ni ukweli wa maneno. Lazima opposition mjipange. Hii mambo yenye kutapatapa hapa na pale, mtu anaongea hii, huyu anaongea hii, Matiang'i anaongea huko Kisii, Rigathi Gachagua anaongea, Kalonzo anaongea, anataka yeye ndiye akuwe kule mbele. William Ruto atachukua asubuhi na mapema kidogo, dakika moja, dakika moja. Sawa sawa sawa.
Sawa sawa.